Amekashifu vikali maandamano ya muungano wa Azimio hapo jana na kuyataja yakiwa haramu, yaliyojaa fujo na jaribio la kukandamiza uchumi. Kauli ya idara ya polisi inajiri wakati ambapo miji kadhaa nchini ikizidi kukadiria uharibifu mkubwa wa mali, kama anavyoripoti mwanahabari wetu Henry Tende.
Huduma ya kitaifa ya polisi kupitia kwa Inspekta Jenerali Japheth Koome imekashifu vikali maandamano ya Azimio hapo jana. Akisisitiza maandamano hayo yalikuwa haramu, Koome amewashutumu viongozi wa upinzani kwa kuendeleza maandamano yaliyozua rapsha na uharibifu mkubwa wa mali. Aidha, Koome amesisitiza maandamano ya Azimio yalikuwa jaribio la kuingia ikulu ya rais na yenye nia ya kushika mateka uchumi. Kwa mujibu wa idara ya polisi, mtu mmoja ambaye sasa ametambuliwa kama mwanafunzi wa chuo kikuu cha Maseno alipoteza maisha yake. Aidha, ripoti hiyo imedokeza maafisa 31 wa polisi walijeruhiwa vibaya maeneo ya Nairobi na Kisumu, huku watu 238 wakitiwa mbaroni. Darubini yetu jijini Nairobi imeonyesha uharibifu mkubwa wa mali huku majengo yakipigwa mawe. Nyuma yangu ni jengo lililoko katika barabara ya Haile Selassie hapa jijini Nairobi. Vioo vyake vimepasuliwa na waandamanaji wa hapo jana, ishara tosha ya uharibifu uliowachwa na waandamanaji hao. Eneo la Kisumu, afisi ya UDA ilivamiwa na gari moja kuchomwa. Shirika la kuchunguza utendakazi wa polisi IPOA limesema limeanzisha uchunguzi wa mauaji na uharibifu wa mali na kuhoji litatoa ripoti yake rasmi kuhusu maandamano hayo siku zijazo. Licha ya maandamano hayo kukashifiwa na wengi, kikosi cha Azimio kimesisitiza kitaendelea na maandamano hayo hadi malalamishi yao yasikizwe. Henry Tende, Look Up TV.
Naam, tukisalia katika hayo yote ya maandamano kwenye